Mimi nafikiri sijalenga makocha maalum ni makocha gani, lakini jaribu jaribu, badilisha badilisha. Kwa hiyo hapo utaokota kidogo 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 kidogo, baadaye utakuwa mzuri. Umeelewa? Kwa sababu hata mimi sijapita kwenye mikono ya kocha mmoja, nimepita kwenye mikono ya makocha wengi na bado naendelea kujifunza. Kila siku nikiona kocha na kitu cha tofauti naenda na okota. Umeelewa? Hiyo ndio inapokuwa. Huwezi kuwa kama ule boxer wenu wa Morogoro, mtu anakocha kama baba yake mdogo miaka 10. Kila siku mazoezi ni hayo hayo, upandi kiwango, ni kocha huyo huyo, mganga huyo huyo. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi ubadilishe upepo. Ni mentality mbaya ya maboksa wetu na walimu wao kuamini kwamba boxer akibadilisha kocha ndo ameibiwa na kocha mwingine. Lakini sio kweli. Mtu unatoka tu kwenda kubadilisha ujuzi, kwenda kuchukua elimu ya mtu fulani kuongezea bora. Wakati mwingine unaondoka kwa sababu unaamini kocha wako amezidiwa kitu na kocha fulani. Kwa hiyo unaenda akakupe. Kwa hiyo inatakiwa kocha wako naye afungue nafsi ili kule unachopewa kile kikalete tija katika ile jitihada ulioweka. Makocha wetu sisi elimu hawana, ndo wanaamini kwamba boxer wako akifundishwa na mtu mwingine ameibiwa. Lakini sio hivyo. Mimi nimeenda Japani kwa makocha kufanya mazoezi, nimerudi, mbona hawakunichukua?